Uchaguzi huu muhimu hivi hautakuwa rahisi sana, hautakuwa rahisi sana, kwa sababu hii nchi imeamka. Namna pekee ya Magufuli na watu wake kushinda uchaguzi huu ni kwa wizi, na tumesema, na naomba mbunge kuanzia leo wimbo uwe hatutakubali kuibiwa, hatutakubali kuchezewa. Huu wimbo nchi nzima, huu wimbo nchi nzima. Sasa kuna mambo ambayo lazima tuyazingatie katika hizi wiki mbili zilizobaki. La kwanza, wakitaka kutuibia, cha kwanza wanachotaka kufanya ni kuhakikisha mawakala wetu hawaapishwi, ili tusiwe na mawakala vituoni. Mkurugenzi yeyote atakayekataa kuapisha mawakala wetu, huyo anatutangazia vita na tutamgawana. Sheria inasema msimamizi wa uchaguzi kazi yake ni kuapisha mawakala vile vile. Akikataa kuapisha mawakala na tutafuta maneno, tutampatia maneno. Na mbunge, imba wimbo huo kuanzia sasa, na wabunge wengine nchi nzima imbeni wimbo huu kuanzia sasa nchi nzima, sawa? La pili la kuzingatia, mawakala kuingia kwenye vituo vya kupigia kura siku ya tarehe 28. Wanasema watawaambia wakurugenzi wasipeleke majina ya mawakala wetu kwenye vituo vyao, ili wakala akienda kituoni akute jina lake halipo na kwa hiyo asiruhusiwe kuingia. Wakala wetu akizuiwa kuingia kwenye kituo chochote cha kupigia kura, nyie mlioko kwenye kituo hicho hakikisheni biashara ya kupiga kura haianzi mpaka mawakala wametimia. Sawa sawa? Sawa sawa. Wasipoingiza mawakala wetu wataiba kura, msikubali kura iibiwe mwaka huu. Hakikisha wakala wetu yuko ndani ya kituo ndio kura ianze kupigwa. Sawa sawa? La tatu, matokeo ya kila kituo cha kupigia kura, kura zinahesabiwa kwenye kituo kile, matokeo yanaandikwa kwenye fomu ya matokeo. Matokeo ya udiwani, matokeo ya urais, matokeo ya ubunge. Sheria inasema kila wakala apewe nakala ya matokeo yale, ndio ushahidi wa kilichotokea kwenye kituo cha kupigia kura. Wakala wetu asipopewa nakala ya matokeo, mkurugenzi na msimamizi wa kituo anatutafuta maneno, mpatieni maneno. Umeelewana? Kwa sababu tukiruhusu wakala atoke bila fomu ya matokeo, imekula kwetu. Mnaifahamu hilo? La tatu. La nne, wanasema watawatangaza wagombea walioshindwa wa CCM kwa nguvu. Ili wawatangaze hao kwa nguvu, inabidi wawe na jeshi, inabidi mapolisi watumike. Wito wangu kwa mapolisi, nyie na nyie mmepigwa vile vile, mmejua hela zenu miaka 5, msitumie silaha tulizowapeni kutulinda, mkazitumia badala yake kutuumiza. Na nyie mmepigwa, tushirikiane tumalizane na CCM mwezi huu, sawa sawa? Askari yeyote atakayetimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria hana sababu yoyote ya kuogopa serikali ya Chadema. Yeyote atakayefanya kazi yake bila upendeleo kwa kufuata taratibu za polisi tunazifahamu, hana haja ya kuwa na hofu tutafanya nini. Kwa msiogope mapolisi, msifuate amri haramu. Amri ya kusema wapige watu ambao wameshinda uchaguzi wanataka kuibiwa, hiyo ni amri haramu. Na nyie mnafahamu, na nyie nafahamu, amri haramu ni amri haramu, haistahili kuheshimiwa na mtu yeyote. Kwa hiyo ndugu zangu, na nimesema la mwisho kwenye hii ya kutangaza matokeo, ikifika saa 6 usiku ya hiyo siku ya Jumatano, wakili, ikifika saa 6 hakikisha umepata fomu za matokeo za jimbo lako lote, Hili jimbo mimi nalifahamu, nilifanya kampeni hapa mwaka 2011. Sitakumbuka. Nalifahamu. Lilikuwa kubwa kweli. Limegawanywa, kuna jimbo la Manonga alikuwepo miaka ile, sio? Saa 6 usiku fomu za matokeo ya kila kituo jimbo zima zimepatikana. Ukikaa hapo na shida kaka, una fomu za matokeo. Weka ngoma mtaani watu wajue dunia sio. Kama umeshinda uende kwenye majumuisho kwa mkurugenzi, Igunga nzima inafahamu tumeshinda. Na uende na fomu zote za matokeo na orodha ya vituo. Wawezi sana hao. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi namalizia sasa ili tuende Manonga na tuende Nzega na tulale Kahama. Namalizia. Nawaombeni sana. Nilisema uchaguzi huu ni muhimu sana. Tukapige kura kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tukapige kura kwa ajili ya watoto wetu. Tukapige kura kwa ajili ya wajukuu wetu. Tukapige kura kila mmoja wetu. Wanachama wa CCM mkapige kura ya ukombozi, kwa sababu na nyie mnahitaji haki, na nyie mnahitaji uhuru. Msiokuwa na vyama mkapige kura ya ukombozi, kwa sababu kila mmoja wetu anahitaji kutendewa haki. Na Wachadema hivyo hivyo. Tushinde, tuunde serikali, tuanze kutibu majeraha mengi ya nchi hii. Ya kwangu ni hayo kwa leo. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana.